Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, chaguo lako. Hujambo na karibu, mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh.
Naam, ahlan na sahlan popote ulipo, natumai umeshinda vyema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga.
Tunaanza taarifa zetu na kufuliza moja kwa moja hadi kwenye majengo ya Bunge ambapo waziri wa Haki na Katiba Mutula Kilonzo ametangaza kwamba sheria zote zinazohitajika kabla ya katiba mpya kutiwa sahihi kuchukua nafasi ile iliyopo hivi sasa zitakuwa tayari katika muda wa wiki moja ijayo.
Hata hivyo, Mutula amekiri kuwa kutekelezwa kwa katiba mpya ndio kibarua sasa, na akitaja changamoto za kifedha na kisiasa.
Naam, na huku bunge likiwa limerejelea vikao vyake hii leo, changamoto kuu itakuwa kwenye jumba hili, kwani hao ndio waliotwikwa jukumu la kupitisha miswada itakayohakikisha kwamba katiba mpya inatekelezwa. Esther Kahumbi anaangazia ratiba ya bunge na miswada muhimu ambayo lazima ipitishwe kwa dharura.
Huku bunge likirejelea vikao vyake hii leo, kibarua mbele yake ni kikuu, pakiwa na jumla ya miswada 49 ambayo inapaswa kubuniwa na kuidhinishwa kuwa sheria na zingine kurekebishwa ili kuambatana na katiba mpya.
Katiba imepeana kati ya mwaka mmoja na miaka 5 ili sheria mpya zianze kuundwa.
And it is incumbent that all these provisions be implemented within the timelines set out under the Constitution.
Hicho sasa ndicho kibarua kigumu. Kuna sheria ambazo ni za dharura ili kufanikisha kutekelezwa kwa katiba mpya, lakini hata kabla ya sheria hizi kuwasilishwa bungeni, ni lazima kwanza kamati mbili, ile ya usimamizi wa utekelezaji wa katiba na kamati tekelezi yenyewe kubuniwa.
For until that commission is set up, I'm sort of handicapped. I'm raring to go, but I cannot go as far as I can without that commission being in place.
Baadhi ya miswada ya dharura ni kama ile ya tume ya utendakazi wa mahakama, hii kando na mswada wa utekelezaji wa mahakama ya juu yani Supreme Court, pamoja na ile ya kuchunguza na kuteua majaji na mahakimu.
In fact, the country should not be surprised we ask that this law be speeded up because it is very urgent, because 5 of the members of the Judicial Service Commission must be serving judges, and strictly speaking, we would prefer as a ministry that the judges serving there be vetted before they start service.
Kulingana na ratiba ya katiba, bunge lina muda wa mwaka mmoja kupitisha miswada hii.
In appreciation of this supermajority of the public, to pass at least 4 laws before Christmas as a Christmas gift.
Miswada mingine muhimu na ambayo vilevile imetengewa muda wa mwaka mmoja kutekelezwa ni ile ya sheria za uchaguzi pamoja na kubuniwa kwa maeneo ya ugatuzi. Sheria zingine hata hivyo zimetengewa muda wa miaka 2 na zingine miaka 5, bunge likiwa na miaka 3 kutekeleza kifungu cha 68 ambacho kinahusu umiliki wa ardhi, na halina budi ila kufanya hima kupitisha miswada hii kabla ya muda kuyoyoma.
But if we don't pass certain laws within certain guidelines in Schedule 5, Parliament can be dissolved.
Kwa sasa maafisa katika Wizara ya Haki na Katiba wako katika harakati za kutambua na kuzipa kipaumbele sheria zinazohitaji kupitishwa kwa dharura ili kutekeleza katiba mpya. Esther Kahumbi, KTN Leo.
Katika kipindi cha mwezi mmoja ujao, mabadiliko kemkem katika utekelezaji wa katiba mpya yanatarajiwa. Mabadiliko haya ni ya kufanikisha marekebisho ya sheria za katiba mpya, na mojawapo mabadiliko hayo ni kuundwa kwa kamati tekelezi ya katiba. Kulingana na mwenyekiti wa tume ya wataalamu Nzamba Kitonga, kuundwa kwa kamati hii ni mojawapo ya hatua za dharura katika harakati za kuidhinisha sheria za katiba mpya. Ann Ngugi anatujuza majukumu ya kamati hiyo tekelezi ya katiba.
Kamati tekelezi ya katiba inatarajiwa kuundwa punde tu Rais Mwai Kibaki atakapoidhinisha katiba mpya kuwa sheria. Jukumu la kuwateua wanachama wa kamati hii limetwikwa Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga.
Kamati hii ambayo inatakana iundwe kwa haraka iwezekanavyo ndiyo itatekeleza jukumu la kuhakikisha kwamba sheria zote ambazo zinatakikana zitungwe chini ya katiba zimetungwa kuambatana na ile taratibu iliyowekwa ni katiba.
Wanachama wa kamati tekelezi ya katiba watakaokuwa wanane kando na mwenyekiti wao wanatarajiwa kuwa watu wenye taaluma kutoka kwa haki za binadamu, masuala ya utawala wa serikali na uajiri wa umma. Kamati teule ya bunge PSC itafanya kazi kwa karibu na kamati tekelezi ambayo itakuwa ya kiufundi kama ile ya wataalamu wa katiba COE ambayo iliongoza uandishi na kwa ujumla kubuniwa kwa katiba mpya, nalo bunge likichunguza na kuzirekebisha sheria zilizonakiliwa kabla ya kuzipitisha.
Itakuwa ni tuseme kazi ya kamati hii kutekeleza huo wajibu wa kuunda hizo sheria kama mswada.
Kamati hiyo inatarajiwa kufanya kazi kwa karibu na mwanasheria mkuu mpya pamoja na Tume ya Kitaifa ya Marekebisho ya Sheria. Kulingana na Nzamba Gitonga, amedokeza kuwa hakuna uwezekano wanachama wa kamati ya wataalam ya COE kujumuishwa katika kamati tekelezi ya katiba. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.
Baada ya kukamilika kwa shughuli ya uundaji katiba, sasa huenda baadhi ya makamishna wa tume inayosimamia utekelezaji wa ajenda ya 4 kama ilivyonakiliwa na jopo la upatanishi watalazimika kufunganya virago vyao na kuondoka, kwani wajibu wao utakuwa umekamilika kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, tume hizo IIEC, TJRC, IIBRC, NCIC na kamati ya wataalamu wa katiba zinawataka Wakenya wawe chonjo ili kufanikisha zoezi la utekelezaji wa katiba.
Baada ya harakati zote za kuunda na kupitisha katiba mpya, sasa kinachosalia ni kutekelezwa kikamilifu kwa katiba hiyo. Na leo hii kamati ya wataalamu wa katiba pamoja na tume zinazohusika na utekelezaji wa marekebisho yaliyonakiliwa chini ya ajenda ya 4 kwenye jopo la upatanishi ambazo zinajumuisha tume shikilizi ya uchaguzi, ile ya mipaka, ukweli, haki na maridhiano, pamoja na ile ya uwiano na utangamano, zinawahimiza Wakenya kuwa na ari ya kuimarisha katiba hii bila ya kuzuiwa na vikwazo vya aina yoyote. Wakitoa mwito huo, maisha ya baadhi ya tume hizi yamefika ukingoni, kwani zimekwisha kamilisha wajibu wao.
We are on the deathbed. Tumeanza kufariki sasa. Because we are required after the proclamation of the Constitution, 45 days after that, kufunga virago, tuelekee nyumbani.
Kwa mujibu wa sheria hizi mpya, tume ya IIEC na ile ya IIBRC zafaa kuunganishwa na kuwa tume moja itakayosimamia masuala ya uchaguzi na mipaka. Na kwa mujibu wa sheria hizo mpya, tume hizi mbili zina hadi mwezi wa Mei mwaka ujao kwa kila moja kutamatisha wajibu wake na bunge kuamua hatma ya makamishna wake.
As a commissions ourselves, we are very keen to deliver on our mandate within the existing legal framework that is there. What happens to the future is for those who are going to make those decisions.
Makamishna wa TJRC wanatarajiwa kufunganya virago mwaka ujao, lakini wanaapa kuendeleza kazi yao licha ya changamoto wanazokabiliana nazo.
Begun, because as I was saying,
Nayo tume ya kuboresha uwiano chini ya wenyekiti wa Mzalendo Kibunja yasema ndio sasa kazi yake kubwa inaanza kukabiliana na ukabila, huku baadhi yao wakitarajiwa kuondoka kutoka kwa nyadhifa hizo wakiongozwa na kamati ya wataalam baada ya siku 45. Ujumbe mmoja kwa Wakenya ni kuwa chonjo ili katiba itekelezwe kikamilifu. Carol Nderi, KTN Leo.
Tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba watu wanne wamefariki na wengine watatu kupofuka baada ya kunywa pombe haramu inayoaminika kutiwa kemikali hatari katika kijiji cha Karai huko Laikipia ya Kati.
Haya yanajiri kipindi kifupi tu baada ya kitongoji cha Kibera kupoteza zaidi ya watu 10 kwa ajili ya pombe haramu na kupelekea wengi kujiuliza, je, walevi hawapati funzo?
Kijiji kizima cha Karai kimegubikwa na majonzi, ishara za kilio kilichowaletea walioibukia maafa kikiwa ni chupa zilizotapakaa. Stephen Mwangi ameponea tundu la sindano, ila uwezo wake wa kuona umeathirika pakubwa.
Unaona? Unatuona?
Nimestuka.
Lakini hata hivyo hatoweza kusahau yaliyotukia. Wenzake wanne walifariki, watatu wakapofuka na mmoja amelazwa hospitalini akiwa mahututi. Na anaahidi hatorejelea kileo ng'o.
Kai ki nikunywa tena mpaka saa hizi iko kwenye mwili, nasikia mimi mlevi na sijakunywa hata nini.
Inakisiwa Mgema mhusika alitoweka alipoanza kusakwa na maafisa wa polisi. Mamia ya chupa zilizotiwa pombe hiyo maarufu kama third generation zilipatikana kwenye nyumba ya mwalimu mmoja miongoni mwa waliofariki. Cha kustaajabisha ni kuwa zilikuwa na nembo za shirika la ubora wa bidhaa nchini KEBS.
Haki Mungu anisaidie. Tuonane kesho.
Inakisiwa nembo hizo za shirika la KEBS ni bandia au zilipatikana kwa njia zisizofaa.
Ah, tumbo inalia tu, inalia tu.
Damaris Kitavi, KTN Leo.
Kando na hayo ni kwamba hali ya wasiwasi imegubika eneo la Burnt Forest baada ya maiti ya mwanamume mwenye umri wa miaka 27 kupatikana ukiwa umetupwa kwenye kisima na mwingine ukiwa kwenye shamba la mahindi. Wanaume hao wawili, Daniel Mbugua na Richard Mutai, waliripotiwa kupotea siku moja kabla ya kura ya maamuzi kuandaliwa. Kulingana na taarifa kutoka kwa jamii yao ni kwamba wawili hao walionekana pamoja katika kituo cha biashara cha Loriana kabla ya kukamatwa na maafisa wa polisi wa utawala kutoka eneo hilo, na tangu wakati huo hawakuonekana tena wakiwa hai.
Wenyeji wa kijiji cha Lorian walitazama tu kwa mshangao na huzuni, huku mwili wa Daniel Mbugua mwenye umri wa miaka 27 ukitolewa kutoka kwenye kisima mahala wauaji wake walipoutupa mwili wake.
Nilipoteza mtoto mwingine mwezi ya 3 na sasa ni mwezi ya 8 tena.
Inasemekana Mbugua aliripotiwa kupotea usiku wa Agosti 3, mkesho wa kura ya maamuzi. Mara ya mwisho kuonekana alikuwa na rafikie Richard Mutai, askari mstaafu wa jeshi ambaye maiti yake ilipatikana kwenye shamba moja la mahindi eneo hilo, kichwa chake kikiwa na majeraha mabaya.
Wakati tulikuja kwanza tulipata viatu, alafu tukapata kofia, alafu sasa tukaenda tukapata mwili.
Hali ya wasiwasi imegubika kijiji hiki cha Lorian. Wenyeji hawana imani tena kuwa wapo salama, wanaoelekezea polisi lawama, na baadhi wanadai maafisa wa kituo cha polisi wa utawala eneo hilo huenda walihusika kwa njia moja au nyingine katika mauaji hayo.
Labda aliuawa zamani, ndio mahali kichwa ndio inaonekana ina damu, mahali hakuna nywele kichwa.
Katika postmortem report ambayo imefanywa, daktari ameonyesha Mutai alikuwa amekunywa pombe zaidi, na wakati alikuwa anaenda nyumbani alikosea njia, akapitia mahali kulikuwa na mawe mingi na akaanguka kifulifuli, na kwa sababu ya kuanguka aliweza kuumia na akapoteza maisha yake.
Kinachowahofisha zaidi wenyeji ni kuwa vijikaratasi vyenye ujumbe wa kuitaka jamii moja kuhama eneo hilo vimepatikana katika kijiji cha Roikuna. Hii ilithibitishwa na chifu wa eneo hilo Joseph Ngetich wa eneo la Tarakwa alipoongoza mkutano wa amani kuwasihi wenyeji kuwa watulivu.
Hizi vijikaratasi ni vijikaratasi ambazo zilikatwa katika exercise book na ni maandishi ya mtu mmoja.
Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Naam, karibu katika taarifa zetu za biashara ambapo katika soko la fedha hii leo dola Marekani iliuzwa kwa shilingi 79 na senti 73 na kununuliwa kwa shilingi 79 na senti 54. Pauni iliuzwa kwa shilingi 125 na senti 68 na kununuliwa kwa shilingi 125 na senti 64. Euro iliuzwa kwa shilingi 104 na senti 63 na kununuliwa kwa shilingi 104 na senti 59. Hisa zilizouzwa zaidi ni za Safaricom ambapo zaidi ya hisa milioni 8 ziliweza kuuzwa. Kenol Kobil zaidi ya hisa milioni 3 ziliweza kuuzwa. Mumias Sugar zaidi ya hisa milioni 3.7 vile vile ziliweza kuuzwa. Na hisa zilizopanda thamani yake kwa kiwango kikubwa hii leo ni za Jubilee ambapo ziliuzwa kwa shilingi 196 ikiwa ni ongezeko la shilingi 12. EAPCC ziliuzwa kwa shilingi 43 na senti 25 ikiwa ni ongezeko la shilingi 1 na senti 75. Na Standard Group hisa zake ziliuzwa kwa shilingi 43 na senti 25 ikiwa ni ongezeko la shilingi 1 na senti 75. Na hisa zilizoshuka thamani yake kwa kiwango kikubwa ni za Centum zilizouzwa kwa shilingi 23 na senti 25 ikiwa ni kushuka shilingi 1 na senti 75. National Bank iliuzwa kwa shilingi 40 na senti 75 ikiwa ni kushuka shilingi 2 na senti 25. TPS Arena ziliuzwa kwa shilingi 52 na sumni ikiwa ni ongezeko la ama ni kushuka kwa shilingi 2 na sumni. Na hadi kufika hapo nakamilisha sehemu ya biashara leo. Endelea kuwa nasi.